Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Durus ni nyingi, mada ni tofauti tofauti, lakini sana wanapenda nikiwa niko kwenye ziara kama hizi kuweza kuraki sana kuzungumzia kuhusu uzito wa imani katika kila age na umri ambao Allah amekupa. Jana tukazungumzia kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu akisema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta tusalu bi arba'i khisalin, kwamba hazitainuka nyayo za mmoja wenu siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Katika mambo manne tukazungumzia umri wa mwanadamu kwa ujumla, mwanadamu ataulizwa ameumaliza vipi. Lakini pia nikaahidi kwamba hizi nukta ni nne, na leo inshallah nitashika nukta ya pili, ambapo nukta ya pili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema wa an shababihi fima ablahu, ubarobaro wake ameumaliza vipi. Muislamu tunafaa kujiuliza kwa nini katika miongoni mwa maswali ya mwendee barobaro. Hii ni dalili wazi kwamba barobaro ni kiungo muhimu katika jamii. Hili kitu cha kwanza, kijana ni kiungo muhimu katika jamii, ndiyo maana akawa yuko ndani ya maswali. Wanazuoni wanasema vijana barobaro ambao tuko nao kwa sasa ndiyo tegemeo la kesho katika taifa letu, katika dini yetu, katika maisha yetu ya kawaida. Unapomlea kijana na ule kijana akawa mwema, kwako wewe huwa ni msaada wako katika maisha ya dunia na kesho akhera. Miongoni mwa mambo ambayo huwaua wazazi wetu kwa presha na sukari na maradhi mbalimbali ni kuona watoto wao wameharibika, kuona kwamba amewekeza maisha yake yote kuhakikisha kwamba mtoto wake ni mtoto mwema, kisha baadaye mtoto akaja akaharibika, akawa yeye ni muuaji, mvuta bangi, mkorofi, mpaka anapigana na babake, anapigana na mamake, kiwango cha kwamba inamvunja imani huyu mzee kwamba iwapo Allah atamkhtari, atamchukua, atakufa, huyu mzee anakuwa na kukata tamaa kwamba familia yangu katika nani atakayesimamia familia. Tegemeo lake analiweka kwamba kijana wake atakuwa ni mrithi mzuri na kuiangalia familia. Na haya ndio mambo ambayo waliyatambua manabii mpaka wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nipe mtoto aliyekuwa mwema. Zakaria anaomba mtoto aliyekuwa mwema, lakini hakuomba mtoto aliyekuwa mwema mwanamke, aliomba ghulaman, kijana, apate kijana mwema. Ni barobaro huyo Waislamu. Kwa lazima tujue kwamba madhali yametajwa barobaro, huyu barobaro kabla awe muovu lazima huwa kuna maandalizi ya kupelekea yeye kuwa muovu, pamoja na kwamba tunatambua kuna ambao walijichagulia yale maisha ya uovu, hilo pia tunalitambua, kwa sababu katika historia kuna Nabii Allah Nuhu alayhi salam, imefikia wakati anaomba maangamivu katika jamii ili watoto wake, familia yake na wale waliomfuata wawe katika hali ambayo ni nzuri. Lakini inafikia wakati miongoni mwa watu ambao wanapata maangamivu ni kijana wake Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Akasema, Rabbi innabni min ahli, Mola wangu hakika kijana wangu katika jamaa zangu, lakini wewe ni mwingi wa hekima. Allah akamwambia, innahu laysa min ahli, yeye si katika jamaa zako. Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, kwa sababu ametenda matendo yale asiyokuwa mema. Kalia Waislamu, huyu ni nabii wa Allah, anamwombea mwanawe shufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakataa. Tuko pamoja Waislamu? Allah anakataa shufaa ya Nuhu dhidi ya kijana wake. Ili tunaweza tukasema labda Nuhu alimlea mtoto wake vibaya? La. Kwa hiyo ina maana inawezekana ukamlea mtoto vizuri, lakini baadaye akaja akaharibika. Lakini katika jamii yetu vijana wengi tunawalea sio malezi ya Kiislamu. Hili ni jambo lazima tulitambue, lazima tutahadharishane kwa hilo.
Lakini ili kijana awe mwema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni awe na sifa aina gani? Sifa imetajwa katika Suratul Kahf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, hakika wao ni vijana waliomwamini Mola wao na tukawazidishia uongofu. Ina maana kijana aliyekuwa mwema mwenye kupendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni awe na imani ya Allah. Warabatna ala qulubihim, tukazifunga nyoyo zao, hiyo imani ikafungwa katika nyoyo zao. Idh qamu faqalu, pindi waliposimama wakasema nini? Walisema nini Waislamu? Rabbuna Allahu alladhi, ni aya moja, tusomee pamoja, sawa? Napenda kuweka tension kidogo tu kama tuko pamoja au sawa. Walisema nini hawa vijana? Rabbuna Allahu alladhi,
Rabbuna rabbu samawati wal
Rabbuna Allahu, Rabbuna Rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan, Mola wetu ni Mola wa mbingu na ardhi.
rabbu samawati.
Wakaapa, lam ni harfu nafi wa nasbi wa istiqbali, anapinga sasa na baadaye kwamba hatutomwabudu mwingine isipokuwa yeye. Hawa ni vijana wamesifiwa ndani ya Qur'an, ashabul kahf, watu wa pango. Ina maana ili vijana wetu wawe wema ni wachukue sifa za watu wa pangoni ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ni vijana waliokuwa na imani ya kumwamini Mungu mmoja. Hili ni la kwanza. La pili, ndugu zangu katika imani, hii imani ambayo vijana wanajengwa waliokuwa nayo, bila shaka walikuwa na walimu waliowafundisha. Walimu waliofundisha walitii manabii, lakini elimu ilianza kwa wazazi wao kuwafundisha imani kama ile. Angalia wema waliotangulia waliwafundisha nini watoto wao ili wawe watoto wema, vijana wema, wawe vijana ambao maswali yao yatakuwa mepesi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ni Luqman Saleh. Luqman Saleh ni mmoja katika wema, watu wema. Baadhi ya wanazuoni sema ni nabii, lakini kaulu rajih ni kwamba ni katika watu ambao walikuwa ni katika watu wema, lakini ametajwa sana ndani ya Qur'ani mpaka ikapatikana sura kamili kwa sura Luqman. Sura hii inaelezea kisa cha maisha ya Luqmani na mwanawe. Luqmani na mwanawe, Luqmani anamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe kijana wangu, la ta'budu shaytan, usimwabudu shaytan. Hii ni mafundisho ya Luqmani kumwambia nani? Mwanawe. Kwa hiyo ina maana anamwambia amwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Katika mafundisho ya Luqmani kumwambia mwanawe, anamwambia ya bunayya aqimi salat, simamisha swala, wa'mur bil ma'ruf, amrisha mema, wanaha 'anil munkar, kataza maovu, wasbir ala ma asabaka, na subiri na yatakayo kukuta, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hilo la kusubiri basi ni katika mambo yaliyoazimiwa, mambo mazito ambayo kuna watu walipewa azma kama hizo, azma al-umur, mambo yalifanya kuwekewa azma na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukapatikana manabii ambao wanaitwa ulul azmi min ar-rusul. Manabii ambao ni ulul azmi min ar-rusul walipatwa misukosuko katika kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadaye kwa subra yao mpaka leo dini imetufikia. Huyu ni kijana analelewa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi vijana wetu tunawalelea katika imani hiyo. Hivi ni vijana wangapi katika vijana wa Kiislamu ndani ya Mpeketoni hii ambao wako wanazurura wakitoka sekula mbasi dini hawana cha kusoma dini, bali akifika kiwango kwamba sasa yeye yuko anaenda class 7, class 8, form 1, yeye na dini basi. Ni mentality tumewajenga sisi wenyewe, bali nafikia kiwango ambacho wazazi tunatamka maneno mazito kwa vijana kuonyesha kwamba kusoma dini si lolote si chochote. Mfano mmoja ametokea katika sehemu za kwetu kule Kisauni, Mombasa, barabarani. Kwa mstadi mmoja kwa msikiti hapo anafundisha, akawa anadai fees. Mtoto anadaiwa fees miezi 6.
Fizi zenyewe ni shilingi 200 kwa mwezi, 200 kwa mwezi. Huyo mtoto anasoma skuli ambazo analipiwa kwa tamu shilingi 15,000, 17,000 mpaka 20 kwa tamu, lakini madarasa analipa shilingi 200 kwa mwezi. Mtoto akatolewa akaambiwa, sio kwamba usije tena, nenda ukachukue fizi uletee. Angalia lugha za walimu wetu wa madrasa, wallahi subhanallah. Sio kwamba nenda usirudi, chukua na vitabu vyako, hata vitabu ameviacha madrasa, nenda ukachukulie fizi uniletee. Mtoto akafika nyumbani kwenda kuitisha fees, akifika nyumbani baba amejifunga kikoi, amevaa vesti, shavu limejaa. Mbona umerudi? Mbona umerudi? Sawa? Akamwambia baba, nimeambiwa nichukue fees. Kama sasa ndio akurejeshe mwalimu, kwani shilingi ngapi? Si ni 200 tu. Haya sasa nimeambiwa nipe, nipeleke, twende huko. Mtoto mwalimu anatoka na bakora, mzazi ametoka na bakora na kikoi, anaenda madrasa. Akifika pale anamwambia madrasa, namwambia mwalimu, ustadi, mbona umemfukuza mtoto wako? Sijamfukuza, namwambia alete fees, mtoto anadaiwa shilingi 200 tu ndio mtoto mfukuze. Nyinyi hamna ikhlasi katika dini. Kumbe siku hizi ikhlas hupimwa na mishahara. Hii ndio mitihani ya wazazi wetu, unapima ikhlas na mishahara ya mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa akae asisomeshe watoto wake, asilipe rent, asifanyie shughuli zozote, maadamu yeye anafanya kazi ya dini ya nani? Ya Mungu. Na hakuna mzazi yoyote anakuja kaja akamuuliza mwalimu wa madrasa, vipi unakidhi vipi haja zako? Wallahi mzee amekuja juu mpaka ikafika wakati anamwambia, wewe mpaka mfukuze mtoto wangu, kwani mtu kusoma dini mwisho wake nini? Si ni kuwa kadhi tu. Sikia maneno haya. Ala, kumbe chief kadhi hana maana. Kumbe mtu kuwa kadhi si chochote. Haya maneno umemkuza nini mtoto wako? Lakini ujue miongoni mwa maswali yatakaoulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na ubarobaro wake, isije katika wakati kaja akakushika mashati kwambia baba, huku nifundisha nini? Hili ni jambo ambalo maswali yake lazima yanaunganishwa, kijana na baba yake. Nuh alayhi salam atatamka, atajibu kwamba amewafundisha dini, kwa sababu Allah, Nuh alishtaki kwa Allah akasema, inni da'awtuhum jihara wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Haya ni maneno Nuh alishtakia kwa Allah, ya Rabbi, haya nishawalingania tayari, nishawaambia. Mimi na wewe tutajibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na watoto wetu, vijana wetu? Huu ni wito wa kila Muislamu, ukae ukijua kwamba maswali yatakayokwenda jibu barobaro wako wewe umo ndani, tena 99% uko ndani ya hayo maswali, kwa sababu vijana wetu na dini ya Allah tumeweka mbali sisi wenyewe. Kama mtoto anakuona baba anaingia msikitini Ijumaa mpaka Ijumaa, yeye afanye nini? Waislamu, yeye kijana afanye nini? Kijana anachukua malezi kutoka kwa nani? Kwa babake. Anatoka kuchukua malezi kutoka kwa wazazi wake. Kwa hivyo huu ni mtihani ambao tuko nao sisi wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kurakizi iman na ilmu kwa vijana, anamshika Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, anamshika mkono, anamshika bega, anamwambia ya ghulam, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utampata Allah yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada mtake msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, kisha jua, anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak. Jua ewe kijana, anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lau jamii umma watakusanyika watake kukunufaisha wewe na chochote, lan yanfa'uka, hawawezi Kunufaisha illa bishaiin kad kataba Allahu lak, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah amekunufaisha nalo au ameliandika kwamba wewe utanufaika. Mkifika hapa, napenda kupiga mfano hai, mfano hai katika nchi yetu ya Kenya na viongozi takriban mara mbili au mara tatu au mara moja, tuseme hiyo mara moja iliyokuwa na uhakika 2027 Kenya mzima takriban 70 75% walichagua sisi tunataka baba awe rais. Kweli urongo? Ni kweli urongo? Si ilikuwa hivyo? Na watu wakamchagua sana, lakini kwa sababu mikataba ya Allah juu ya uongozi inaenda kwa yule ambaye amemwandikia afanyeje, aongoze. Kukatoka lolote la kutokea, baba hakuongoza, na mpaka watu imefika wakati watu hawakata tamaa, mpaka sasa wakishakata tamaa kwa sababu wa kaburini. Hakuna wa kukufanya wewe kuwa kiongozi kama Allah hajataka. Hakuna kufanya wewe mfalme kama Allah hajataka. Hakuna kufanya wewe na manufaa yoyote katika hii dunia kama Allah hajataka kabisa. Na hii ni imani kijana anataka akuzwe nayo. Lau kijana utamkuza na imani kama hii, bila shaka katika hii dunia hatamtegemea binadamu katika manufaa yoyote, bali atamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa hatamtegemea binadamu, hawezi akatoka kijana aliyejengwa na imani hii akasimama vichochoroni akashika mtu kabari akampokonya mali yake, akampokonya pesa zake, akampokonya simu yake, akamtoa uhai wake, akampiga, akamdhuru kwa lolote, haiwezekani. Huu ni kijana ambaye ameelelewa na imani ya kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak. Wa anna al-umma, na kwamba umma lau watakusanyika ala an yadhurruka bi shay'in, kwamba wakudhuru na chochote, lan yadhurruka illa bi shay'in qad kataba Allahu lak, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Rufi'at al-aqlam jaffat as-suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na kurasa zimekauka, kila kitu kinaenda kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni kijana ajengwe kwa imani kama hii. Akijengwa kwa imani kama hii, bila shaka anakuwa kijana mwenye manufaa katika familia yake, mwenye manufaa katika maisha yake, mwenye manufaa katika jamii. Tunataka tujenge vijana ambao wanaleta manufaa katika jamii, ambao wataacha dhikrun jamii, utajo mzuri mwema, hata kwa asiyekuwa Muislamu ajue kwamba huyu ni kijana Muislamu aliyeelekea. Bila shaka haya yote ni majukumu yetu Waislamu, ndivyo sivyo? Lakini walijengwaje mpaka wakafikia hapo? Ni ilmu walipewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno wanazoona, nasema Abdullah ibn Abbas huyo akiwa na miaka 12 amepewa lakabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepewa nickname, akaitwa nani? Hibrul umma, kigogo cha umma, a'lamu nas bitafasir, mjuzi wa watu katika kutafsiri Qur'an. Ana miaka mingapi? 12. Vijana wetu ana miaka 15, ana miaka 20, ana miaka 30, ana miaka 18, ana miaka 15, hajui Qur'an. Sio tafsiri, Qur'an hajui, hajui Qur'an. Lakini huyo kijana leo utamuuliza wachezaji wa Manchester ni wangapi, atakutajia ambao wamestaafu, atakutajia walionunuliwa, wanalipwa pesa ngapi, kila wiki analipwa pesa ngapi, atakutajia kijana huyo, atakutajia mpaka familia yake. Umuulize Zidane aliritaya, aliacha mpira mwaka gani, atakutajia kwa matukio moja baada ya moja huyo kijana. Lakini hamjui Allah ni nani, hamjui mtume ni nani, hajui kitabu chake, hajui Qur'an, hajui Sunna. Huyu kijana atapresenti nini kwa sio kwa Waislamu kutoka kwa Waislamu? Ni kipi ambacho atakipeleka? Ni meseji gani ataipeleka kwa asiyekuwa Muislamu kuhusu Uislamu? Bila shaka ni kijana ambaye atakuwa yeye ukora ni kitu cha kawaida, utalibani ni kitu cha kawaida, chochote kinachokuja akili yake itabeba kila aina ya uchafu. Na hiyo ndio hali ya vijana wetu kwa muda sasa, hali ya kusikitisha. Mtu ukimwambia nenda sehemu fulani hivi sasa hivi, ukiambiwa bwana, mimi naenda zangu Mombasa, hakuna nenda zangu Mombasa.
Unaenda sehemu gani Mombasa? Majengo mapya Likoni. Allah, kuna wajukuu hapa. Sawa, anaenda Likoni, sijui Kisauni, naenda sijui Kisauni. Wapi Kisauni ya wapi? Magodoroni. Allahu Akbar. Ni sehemu za Uislamu. Tunafahamiana? Mimi sijui huko sehemu gani ambazo zina mitihani kama hiyo katika mabarabara. Nyinyi mnajua. Anasema, lakini nawapigia mifano iliyoko ni vijana wa Kiislamu hawakulelewa katika dini. Allah amejalia katika Mombasa yetu, pwani yetu kwa ujumla, ndio vituo vya dini misingi, Lamu, Mambrui, Mombasa, kweli urongo? Lakini ndio dini iliyooza kwa vijana tuliokuwa nao, kwa sababu hakukuwa asasi misingi ya kidini. Maneno haya napenda vijana ambao wanasikiza maneno kama haya wayachukue kwamba ni changamoto kwao, na tujue kwamba sisi kama vijana tutaenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ubarobaro wetu, ujana wetu tumeutumia katika njia aina gani? Faidu lisuali jawaba, angalia swali lako jawabu ambayo utaenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sitoshe, walijawabu sawa, inahitajika jawabu lako liwe ni sahihi, ambalo ni sawa. Ndugu zangu katika imani, wanazuoni wanasema al-umuru marhunatun bi awqatiha, mambo yamewekwa rehani, matendo yamewekwa rehani kwa nyakati zake. Unajua rehani ni nini Muislamu? Si tunajua rehani? Rehani ni sehemu ambayo uko na shida wewe, chombo chako unachokipenda, simu yako ya 150,000 tena kuiacha kwa shilingi 50,000, si ndio hivyo? Unapewa shilingi 50,000, simu ya 150,000 unaiweka pale na nishia bana. Baada ya wiki 2 kama haujakuja kuchukua hiki chombo si chako tena, kama tutakiuza tukurejeshee pesa yako, mkataba huo. Ndivyo sivyo? Thamani ya kile kitu ulichokiweka na pesa ambayo utapewa ni tofauti, na huo muda wewe kwenda kukomboa kile kitu haiwezekani. Wanazuoni wanasema al-umuru marhunatu bi awqatiha, mambo yamewekwa rehani kwa wakati wake. Wakati uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mkataba baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kwamba ikiwa ule muda utaisha, ule wakati utaisha, hujayatimiza yale yaliyokuwa yamekuleta katika hii dunia, basi ule muda umeenda na wewe utaenda kuulizwa juu ya hayo, na hakuna faida yoyote ambayo utaipata. Kwa hivyo ni wewe kupigania muda uliokuwa nao, ni barobaro, ujijue ubarobaro wako, utaulizwa. Umepitisha ubarobaro kwenye hali ambayo ni ngumu, mtu mzima, fanya nafasi ya kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya yale uliyoyatenda, ili Allah akusamehe. Huenda yale ambayo utayafanya yakafuta yale madhambi ambayo ulikuwa nayo kabla. Hii ndio wito ambao tunauita kwa ndugu zetu na kwetu sisi pia, kwa sababu tunazunguka sehemu mbalimbali. Lengo ni kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia sisi tuna mapungufu yetu ambayo labda nyinyi mnayaona, sisi hatuyaoni, lakini sote tuko kwenye kiwango cha ubarobaro, na kuna ambao wamepitia ubarobaro. Tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umri wako umetumia katika njia aina gani? Mifano ni mingi katika masahaba wa Mtume sallallahu walikuwa mabarobaro. Hiyo kiangalia kila Usama bin Zaid, walikuwa viongozi katika uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na miaka 19, miaka 18. Mus'ab bin Umair, hao wote leo tutaelezea visa vyao, ni visa vya kutuliza. Vijana wetu wanaishia kwenye mambo na maunga, wanaishia kwenye mambo na mihadarati, lakini sisi wazee hatujakuwa na juhudi yoyote ya kuwaokoa vijana kama hawa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo haya machache niliyozungumza, ikiwa nimepata basi yanatoka kwa Allah, kama nimekosea ni mimi na shetani. Namuomba Mwenyezi Mungu isiwe kwamba ni daraja la wengine kufaulu, mimi nikatupa motoni, kwa sababu naomba Mwenyezi Mungu maneno haya iwe sababu ya uongofu kwetu sisi sote, tuyafanyie kazi. Tukumbuke kwamba vijana wetu wanataka kulelewa, wasomeshwe dini ya Allah, wahifadhishwe Qur'an, wakijue kitabu cha Allah, sio kwa malengo ya misabaka ya Qur'an na kwenda kupata zawadi, wakihifadhi kitabu cha Allah kwa malengo ya kuhifadhi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biidhnillahi karimu, kesho Mungu akipenda tutazungumzia umuhimu wa elimu kwa vijana na kila mtu, kwa sababu miongoni mwa mambo manne mtu ataenda kuulizwa wa an ilmihi madha amila bihi, ilmu yako umeifanyia nini? Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا، وتجعل الامور كلها سهلا، واجعل امورنا كلها سهلا. اللهم سلمنا من نريد ونجنا مما نخاف. فضلك يا لطيف يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير، وحول الى كل عسير، انك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.